Yanakuja maji, nakuja bili kubwa sana. Sijachota maji utafikiri na vyatu matofali. Wanasema utatoa shilingi 30. 30 mimi sina. Wanasema utakatiwa maji kama una 30. Imetoka kidogo, inatoka 20. Hiyo matofali sifyatui. Kifungu hiki itatoka wapi hiyo hela?
Hawa watu wa leseni hawa, anatoa maelezo, anajitetea, lakini hawataki kumsikiliza, wanafunga ofisi, wanataka arudi tena kule.
Tunaomba maji. Mimi mzee kunywa maji ya kisimani kwa kweli ninatia huruma.
Miundombinu ya kata Ilemi haipo sawa kabisa. Mfano ukiangalia hapa hapa tulipokaa mazingira sio rafiki. Maana kama ni magonjwa ya mlipuko tatuanza wote hapa hapa. Unaona wewe mwenyewe kwa macho yako hapa kwamba miundombinu sio rafiki, maji yametuama pale ni machafu. Sasa mlipuko unapotokea maana yake tutaanza sisi wa hapa hapa kupata madhara haya.
Ninaomba wananchi tushirikiane, tushirikiane kwa ajili ya maeneo yetu, kwa ajili ya maendeleo yetu. Nimeona baadhi ya maeneo watu wanaziba, unajenga, unajua kabisa kuna mvua inanyesha, maji yatapita wapi? Basi weka kimtaro cha kupitisha maji ili aende sehemu nyingine, usikae nayo hapo.
Tutafutane tunaoaminiana. Yaani hiyo ndo naomba iwe sentensi yangu kubwa. Tunaoaminiana, tunaohisi hatutakimbia makazi yetu. Tafuteni watu ambao mna nia moja ya kukopa, na tukumbuke kikundi ni dhamana. Atakapokosa kurejesha mtu mmoja, kikundi kinawajibika.
Yaani japo sisi tunalinda polisi, lakini na wewe ndo mtu wa kwanza kulinda mali yako. Wewe ndo mwenye uchungu na mali yako, si ndio ndugu yangu? Mzee, mimi sijui mali zako, uchungu jinsi ambavyo umefanikiwa kuzipata, wewe ndo wa kwanza kuzilinda, alafu na mimi nikusupport, si ndio? Ninaomba sana wana Ilemi, wana Mwafute, wana Magege, tushirikiane. Balozi, pale ambapo unaishi, hebu jaribu kuwajua watu wako wote unaishi nao.
Changamoto ya maji, kwa nini tunapata maji siku moja moja kwa wiki? Ni kwa sababu ya kiwango cha maji kinachozalishwa. Lakini kama mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Mbeya, tumeanzisha mradi wa African Spring. Kwa sababu maji mnaopata Ilemi, kata ya Ilemi, mnagawana na kata ya Iganzo, mnagawana na kata ya Isanga. Sasa kwa wiki tunagawanya, kuna siku maji yanakuja huku, kuna siku yanaenda Iganzo, kuna siku yanaenda Isanga. Kwa hiyo tuna mradi wa African Spring maeneo ya Sinde Sekondari ambao unaenda kukamilika muda si mrefu, unatekelezwa kwa fedha za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mamlaka ya Maji, na sasa uko 70%. Kama mmepita hii barabara hapa kanisa la Moravian, mliona kuna bomba kubwa tunalilaza linaelekea tenki la Isanga pale. Lengo ni kwamba maji yale yanayozalishwa African Spring yaje tenki la Isanga yahudumie kata ya Isanga, alafu maji yanayotoka Mita, mto Mita au Imeta yaje yahudumie kata mbili za Iganzo na Ilemi. Kwa hiyo yakija huku manake tutaongeza siku za maji kuwepo eneo la kata ya Ilemi, hasa maeneo ya Mwafute na Ilindi ambao wanapata maji ya Imita.
Wanasema vijana hatuna ajira, lakini wanasema mitaji na makundi maalum. Naomba niwatoe shaka wana Mapelele, kuna mikopo maalum ya 10% kwa ajili ya vijana, wakina mama, lakini na watu wenye ulemavu. 10% ya makusanyo ya halmashauri ya mapato yasiyolindwa tunasema yanatakiwa yakopeshwe kwa vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Lakini kuna jambo lingine la vyoo, nadhani afisa afya atapita, mtendaji ataelezea. Tupite tujue kila mwananchi au kila kaya wawe na choo. Ni afya, tulinde afya zetu wana Mapelele, kwa sababu haya yote ya mikopo tunayoongelea, kama hatuna afya bora basi tunafanya kazi bure. Inatakiwa tuwe na afya bora, tuepukane na magonjwa mbalimbali ya maambukizi kama kipindupindu na magonjwa mengine. Kwa hiyo wana Mapelele, watu wote, kaya zote, nyumba zote, tujitahidi tuwe na vyoo. Kuelekeze afisa mtendaji, biashara za wanailemi au wana Mapelele hazitakiwi kufungwa kwa namna yoyote ile. Naomba nikazie hapa, biashara za wana Mapelele na wanailemi kwa jumla Na hiyo ni sera ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mjasiriamali yoyote hatakiwi kufungiwa biashara yake. Lakini je, ni kwa nini halipi leseni ya biashara? Tujue sababu yake ni nini, kwamba hataki au amekaidi au yeye hafanyi biashara. Lakini nawaomba vijana wa Mapelele tusishiriki kuharibu miundombinu yetu kwa sababu zisizo na msingi. Mimi diwani wenu niko hapa, nimekuja hapa na nimewaahidi pale mtakaponiita nitafika hapa, nitasikiliza changamoto zetu na tutazitatua changamoto zetu tulizonazo. Sasa ugomvi wa nini? Shida nini, wana Mapelele? Mimi nawaomba sana, diwani wenu nitashirikiana na nyinyi kuhakikisha mambo.